Na mambo kwenye maisha jifunze kuyapa muda, na muda ni hakimu wa haki asiyepewa rushwa. Muda hawezi kupewa rushwa. Asiyekuelewa leo mpe muda. Anayekuchongea mabaya kwa bosi au kazini kwako, anayekusema vibaya kazini au kwenye familia, mpe muda. Asiyekukaribisha leo mpe muda, kwa sababu muda ni mwamuzi wa haki asiyepewa rushwa. Maandiko yanazungumza juu ya Yusufu ya kwamba Yusufu alikataliwa na ndugu zake, wakamuuza na wakachinja na mnyama, wakamvua vazi, wakapaka damu kwenye lile vazi, wakapeleka kwa baba yake, wakamwambia, baba, mtoto wako unayempenda amelaluliwa na simba, amekufa, angalia vazi lake hili hapa. Majira yalipofika, wale wale watoto waliopeleka habari mbaya kwa baba yao za Yusufu, majira yaliwalazimisha wapeleke na taarifa za mema za Yusufu, ya kwamba baba, mtoto wako leo ni waziri mkuu wa Misri. It is just a matter of time. Hao hao wanaokusema vibaya leo, majira yatawalazimisha wakuseme kwa mema kwa jina la Yesu. Majira yatawalazimisha washuhudie baraka za Bwana kwenye maisha yako. Majira yatawalazimisha wakupokee tena. Majira yatawalazimisha wakukaribishe tena. Majira yatawalazimisha wakusalimie kwa heshima. Na hayo majira yamekaribia kwa jina la Yesu. Nasema hayo majira yamekaribia kwenye maisha yako. Hayo majira yamekaribia dada. Hayo majira yamekaribia mama. Hayo majira yamekaribia baba. Never give up. It is just a matter of time. Tembea, jisemee tu. It is just a matter of time. It is just a matter of time. It is just a matter of time.